Mratibu wa ukimwi mkoa wa Katavi Alex Mrema amebainisha hayo katika mafunzo kwa vijana wa kike, asasi za kiraia na wanahabari kuhusu masuala ya afya ya uzazi na maambukizi ya ukimwi.
Zaidi ya asilimia 40 kati ya miaka 15 mpaka 20 na kitu wanaathirika na virusi vya ukimwi. Lakini kati ya hii asilimia zaidi ya 40 wanawake wanaathirika zaidi, nikimaanisha asilimia zaidi ya 60 katika ile kundi wanakuwa wameathirika zaidi. Na kwa mkoa wetu wa Katavi ambapo kwa projection zinaonyesha tunategemea kuwa na takribani ya waathirika wa virusi vya ukimwi zaidi ya karibu 24,000. Mpaka sasa tumeshawafikia waathirika wa virusi vya ukimwi kwa takwimu za mpaka Septemba kama 20,362 ambao wako kwenye huduma ya tiba na matunzo. Kwa hiyo bado tunayo nafasi ya kuwafikia hawa wengine. Kwa hiyo mkoa kama mkoa kwa kushirikiana na wizara tunayo mikakati ya kuhakikisha tunawafikia haya makundi yenye watu wengi ambao ni waathirika.
Naye mwakilishi wa asasi ya kiraia Shidefa Mpanda inayojishughulisha na upimaji wa virusi vya ukimwi pamoja na utoaji elimu kwa makundi maalum, Cleophas Julius amebainisha kile walichokibaini.
Kazi ya tatu ni kwamba tunatoa huduma za wagonjwa majumbani. Lakini katika kufanya kazi zote hizi tumebaini kwamba grupu kubwa ambalo lipo kwenye hatari zaidi ya kuambukiza ama kuambukizwa ni haya makundi maalum ambayo tunaita ni KVP. Kwambapo tuna wale ambao wanaofanya biashara ya ngono, kuna wanaojidunga, kuna wanaofanya mapenzi ya jinsia moja na ambao tunawaita adolescent girls and young women kwa maana ya AGY.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo yenye lengo la kutumia nafasi zao kuielimisha jamii kuhusu kujikinga na maambukizi wameeleza namna watakavyofikisha.
Kikubwa kwa sisi kwenye tasnia ya habari ambacho pengine tunatakiwa kufanya ni kutilia mkazo katika kuendelea kuhamasisha kupitia habari, vipindi ambavyo tunaviandaa ili jamii iweze kuelewa, kwa sababu tunaona jamii sasa hivi imesahau kabisa kuhusiana na virusi vya ukimwi.
Tumia mbinu ya uandishi ambao unaweza ukaleta mabadiliko kwenye jamii, kwamba jamii ianze kufikiri upya kwamba unapoishi na virusi vya ukimwi haimaanishi kwamba ndio mwisho wako wa maisha. Tumeona kwa mujibu wa takwimu ambazo zimetolewa kwamba kwa kiwango cha asilimia 40 ya vijana kuanzia umri wa miaka 15 mpaka miaka 25 ndio wahanga wakubwa. Moja ya tatizo kubwa kwa kundi hili ni kwamba kupata mwamko wa kwenda kupima kwa hiari. Kwa hiyo wajibu wetu kama waandishi wa habari kuhamasisha vijana waanze kuitikia mwito wa kwenda kupima wao wenyewe kwa hiari.
Mkoa wa Katavi unatajwa kushika nafasi ya pili kati ya mikoa ya nyanda za juu kusini kukumbwa na tatizo hilo, na mkoa wa Mbeya ukishika nafasi ya kwanza. Kutoka mkoani Katavi, Mary Clemens, MCL Digital.